Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, ightanim khamsa qabla khamsin, YATUMIE VIZURI MAMBO MATANO kabla hujafikiwa na mambo matano. Shababaka kabla haramika, utumie vizuri ujana wako kabla hujafikiwa na uzee. Wasihataka kabla sakamika, na itumie vizuri afya yako kabla hujafikiwa na maradhi. Waghinaka kabla fakrika, na utumie vizuri utajiri wako kabla hujafikiwa na ufukara. Wafaraghaka kabla shughlika, na itumie vizuri nafasi yako kabla hujatingwa na shughuli nyingi. Wa hayataka kabla mautika, na tumia vizuri uhai wako kabla hujafikiwa na umauti. Ndugu zangu katika imani, huu ni usia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya matumizi mazuri ya afya yetu na nguvu zetu na kila kitu chetu katika kuijenga akhira yetu kabla hatujamalizikiwa na jambo hili. Mtu unapokuwa bado ni kijana, bado wewe ni shabab, tumia ujana wako katika kuijenga akhira yako kabla hujafikiwa na uzee ukawa huwezi tena kufanya mambo hayo. Lakini unapokuwa na afya njema, tumia afya yako, waweza kusimama muda mrefu, waweza kutembea muda mrefu, waweza kwenda. Tumia afya yako katika kuijenga akhira yako kabla hujakuwa mgonjwa. Lakini pia ikiwa we ni tajiri, una aina yoyote ya utajiri, hata kama ni utajiri wa kiwiliwili chako, tumia utajiri wako kabla hujafikiwa na ufukara. Lakini pia ikiwa una nafasi, tumia nafasi yako katika kusoma Qur'ani, katika kufanya mambo ya kheri kabla hujatingwa na shughuli nyingi ukaja ukashindwa kuitumia nafasi ile. Lakini pia ukiwa uko hai, tumia uhai wako kabla hujafikiwa na umauti ukaja ukajuta ukaona kwamba ndio siwezi tena kufanya jambo lolote. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuyatumia vizuri mambo matano haya kabla hatujafikiwa na mambo matano mengine. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.